Asante kwa kuendelea kufuatilia MSHIKEMSHIKE. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia ukurasa wa Instagram wa Azam Sports TZ. Huko utapata mengi ya kimichezo, ikiwemo pia kuandika maoni yako ambayo tutakuja kuyasoma hapa moja kwa moja kupitia kipindi hiki cha MSHIKEMSHIKE. Tuanze kuangazia yale makubwa ambayo tunayo hii leo kupitia MSHIKEMSHIKE. Klabu ya Yanga imesema kuwa baada ya kushindwa kufuzu katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, sasa wanaelekeza nguvu kunako ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe amesema kuwa kikosi chao kitaingia kambini kesho kujiandaa na mchezo dhidi ya Copco kombe la shirikisho la CRDB.
Kikosi chetu kitaanza mazoezi siku ya kesho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa siku ya Jumamosi dhidi ya Gopco. Unaweza kuonekana mchezo mwepesi sana kwenye makaratasi, lakini athari ambayo Young Africans imeipata baada ya kutolewa kwenye Champions League inaweza kuwa na impact yake ya kimatokeo kwenye mchezo huo. Kwa hiyo lazima tuende kwa umakini mkubwa, tuwe tayari kiakili, tuwe tayari kimwili na kiufundi kwenda kupambana kupata matokeo mazuri. Tunafahamu tuna maumivu ya kutolewa kwenye Champions League, lakini maumivu ya kukosa ubingwa wa ligi kuu, kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB, maumivu yake yatakuwa makali zaidi ya haya ambayo tumeyapitia kwa kukosa kufuzu robo finali ya Champions League. Hivyo niwaombe wanayanga wenzangu, tuanze maandalizi mapema, tuje kwa wingi uwanjani na tuisupport timu yetu kwenye mechi hii ya kombe la CRDB.
Wakati huo huo, afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Yanga Ali Kamwe amezungumzia kuelekea mchezo dhidi ya Kagera ambao utapigwa katika dimba la manispaa ya Kinondoni ama KMC Februari mosi mwaka huu.
Tumeona ratiba ya ligi kuu imetolewa na tarehe mosi ya mwezi wa pili inshallah sisi tutakuwa na mechi ya nyumbani dhidi ya Kagera Sugar. Ukiangalia vizuri ratiba, mechi zinakuja back to back, back to back. Hivyo hakuna tena muda wa kupoa. Turudishe nguvu zetu, akili yetu, morali yetu kwenye ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB, na inshallah tutaufika mwisho wa msimu huu tukiyatetea makombe yetu yote mawili ya ligi na ya kombe la CRDB. Narudia tena, maumivu ya kukosa ubingwa wa kombe la ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB ni makali na makubwa na machungu mno kuliko maumivu tunayoyapata sasa hivi ya kushindwa kwenda tu robo finali. Kwa hiyo wanayanga, tusiye katika mazingira ya kuja kuumia mara mbili. Tuinuke sasa, tupambane, tuweze kutetea makombe ambayo tumeyashinda msimu uliopita inshallah.
Mbali na hilo tu, watazame wekundu wa Msimbazi Simba sasa, ambapo klabu hiyo inarejea mzigoni ikianzia kwenye michuano ya kombe la shirikisho la CRDB ambapo Februari 26 mwaka huu itacheza dhidi ya Kilimanjaro Wonders kwenye uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Baada ya hapo Simba itacheza mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amesema mchezo dhidi ya Tabora ni muhimu kwao kuhakikisha wanavuna alama zote tatu.
Ligi imerejea na kabla ya ligi tarehe 2 ya mwezi wa pili, mnyama ana kibarua tarehe 26 kwenye kombe la shirikisho la CRDB, na sisi tumeshaanza maandalizi mdogo mdogo. Vijana kwa sasa wako mapumziko mpaka tarehe 24 watarejea katika uwanja wa mazoezi, na tarehe 26 tunashuka katika uwanja wa KMC kumkabili mpinzani wetu ambaye ni timu ya Kilimanjaro Wonders. Malengo yetu ni kufanya vizuri katika mchezo huo kwa sababu malengo makuu ni kupata ubingwa wa kombe hili la CRDB. Kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, tunaamini hilo linawezekana sana. Tukimalizana na Kilimanjaro Wonders, moja kwa moja tunaanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Ni mchezo mgumu sana, kila mmoja anatambua ubora aliyokuwa nao Tabora, kila mmoja anatambua confidence aliyokuwa nayo kwa sababu amepata kushinda michezo migumu ambayo imemwongezea ujasiri wa kutamani kucheza kila mchezo. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, na nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba kutoka maeneo mbalimbali waanze sasa maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Tabora. Ni katika michezo yetu ambayo imeshikilia hatma ya Simba msimu huu kwenye kuamua mustakabali wa ubingwa.
Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Katika hatua nyingine, klabu ya Simba imekusanya zaidi ya shilingi milioni 64 kupitia kampeni ya Tunawajibika Pamoja inayoratibiwa na klabu hiyo kwa ajili ya kulipa faini waliopata kutoka shirikisho la kandanda barani Afrika, CAF.
Mashabiki waliomba wachangie faini ambayo tumetozwa na CAF baada ya kutokea vurugu katika mechi yetu dhidi ya Sfaxien. Tumechangisha tangu siku tumefungua ukurasa huo mpaka hii leo tumefikia milioni 64. Zoezi lilipaswa kufungwa jana siku ya juzi, siku ya mchezo, kabla ya mchezo kuanza tulipaswa kumaliza, lakini wanasimba baada ya matokeo wakasema tunayo furaha kubwa sana, tunaomba tuendelee kuchanga. Mpaka sasa tumekusanya milioni 64 na target yetu ilikuwa ni milioni 100. Wanasimba wamesema bado tunayo furaha na hakuna sababu ya kufanya haraka ya kufunga zoezi hili, tuachieni tuendelee kujidai, kwa sababu sisi kwetu kuichangia klabu yetu ni katika matendo ya kufurahisha. Kwa hiyo tumeacha wazi, shabiki yoyote wa Simba anayehitaji kuichangia klabu yake kwa ajili ya kulipa faini, basi lipa namba ziko wazi, waendelee kuchanga.
Tukisalia hapo, wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Simba wameupongeza uongozi wa klabu yao pamoja na wapenzi na mashabiki wao kwa kuwa wamoja wakati wote wa kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kufuzu, kusogea mbele, tumepita hatua ya makundi na tunaenda kuiona robo fainali. Kikubwa zaidi mimi kwanza ni mpongeze mwenyekiti wa bodi ya Simba Mo Dewji pamoja na mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu kakaangu kwa kazi kubwa sana akishirikiana na wajumbe wa wenzangu wa bodi yote ya Simba ya kufanya Simba kwanza utulivu ndani ya Simba na umoja ndani ya Simba ndio umefanya tumefika hapa. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kuwa tumepitia misukosuko mingi, lakini bodi kama bodi ilisimama, tukahakikisha kwanza tunamaliza migogoro yetu na kuiweka Simba yetu iwe kitu kimoja kama ilivyokuwa slogan yetu, Simba nguvu moja. Ile Simba nguvu moja imetufanya tumefika hapa.
Tunachokitaraji mbele yetu ni Mwenyezi Mungu atusaidie tuvuke hatua hii, tuvuke hatua hii ambayo sio rahisi, sio rahisi hata kidogo. Tumepambana, timu nzima, wanachama, mashabiki, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, Bwana Mo, lakini pia mwenyekiti wa club Bwana Murtaza Mangungu kwa upande wake. Tumepambana kufika hapa. Basi tuombe dua kwa Tanzania wote, hatimaye tuvuke hatua hizi na tulilete lile kombe hapa nchini Tanzania.
Naam, ni mjumbe huyo wa klabu ya Simba. Muda huu tutazame kuhusiana na mjadala mkubwa ambao pasina shaka kila mmoja anasubiri kuona undani wake ni upi, kama ambavyo tumemisi kurejea kwa ligi kuu ya NBC. Sasa muda huu unaungana na James Samuel ambaye nitazungumza naye mawili matatu kuhusiana na taarifa ambazo nimekujuza dakika chache tu zilizopita hapo. Nilimgusia mtazamaji hapa James kwamba kutakuwa kuna mechi mbili za ligi kuu ukiachana na hizi za shirikisho la CRDB, lakini Yanga wanajiandaa na mchezo dhidi ya Kagera wakati Simba wanajiandaa na mchezo dhidi ya Tabora.
Yes.
Lakini tuanze kuyatazama haya matukio mawili tukianza na Simba dhidi ya Tabora. Walipasuka chuma tatu mzunguko wa kwanza, sasa hivi wanakwenda kukutana tena, wakati huo kuna ahadi ya takriban milioni 50 kwa Tabora United. Tutarajie leo sio kama jana, ama pengine leo ni leo, anaweza akasema kesho atakuwa muongo kutokana na ratiba ilivyo na hawa ambao nimekutajia.
Mechi nzuri, mechi nzuri. Unajua ligi kuu inarejea na kishindo. Siku zote ndio inawezekana ni mashindano ambayo yanafuatiliwa kwa kiwango kikubwa Tanzania. Kwa hiyo ukiwa haikupata muda wa kuchezwa kwa muda, ni ile hamu ni kubwa, licha ya kwamba kulikuwa na mashindano mengine yanaendelea, watu wakawa wanafuatilia, lakini ligi kuu ni ligi kuu. Kwa hiyo kurejea kwake kuna kuja na mshawasha wake au uamsho wake. Kwenye michezo ya kwanza, ukianza na mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar, ni mchezo mwingine mzuri kwa maana ya kwamba kwenda kupima kile ambacho Yanga inarejeaje. Wana mechi hapa ya CRDB, lakini sio kwenye daraja sawa na kile ambacho unaweza ukampima Kagera Sugar. Kagera Sugar ambayo Melis Medo alionekana kuja na akaibadilisha, lakini shida ikaonekana kwamba inashindwa kuperform kwenye standards za juu kulingana na kwamba yeye sio mmoja kati ya watu ambao waliingiza maingizo ya watu waliokuwepo pale. Kocha aliyekuwepo alikuwa Paul Nkata. Lakini sasa hivi tunazungumza kwamba Kagera Sugar imepata muda wa maandalizi ya muda mrefu, imepata muda ya kurecruit wachezaji wapya na kuwaingiza kwenye kikosi. Ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya usajili mpaka kukata cross mpaka ligi ya Kenya. Kuna baadhi ya wachezaji wamewachukua, wameenda kwenye baadhi ya timu za madaraja ya chini, Mtibwa pale wameenda kuchukua baadhi ya wachezaji wameweka na wame maintain baadhi ya wachezaji wao wazuri. Kwa mbinu na ubora na muda wao wa maandalizi, inamaanisha hiyo ni mechi, ni moja kati ya mechi nzuri za kusubiri Na unataka na ni siku ya tarehe mosi kwenye mwezi wa mapendo.
Maana sana.
Kwa mapendo yatakuwa kwa Kagera Sugar au yatakuwa kwa Young Africa?
Hatari. Mwezi wenyewe mfupi unaishia tarehe 28. Kwa hiyo ambao birthday 29 mwaka huu imekula kwa. Bana Tabora wana kitita cha milioni 50 nyuma.
Yeah, ni motivations ambazo mimi binafsi naweza nikasema na msifu mkuu wa mkoa wa Tabora. Huyu si mkuu wa mkoa ambaye anasubiri matukio makubwa tu kuwa hapa. Alifanya jitihada kubwa na sahihi kuhakikisha hii timu inabaki msimu uliopita.
Sasa James, kwa sababu umemgusia pia mkuu wa wilaya, tumsikilize mkuu wa mkoa, yes, tumsikilize afu tutarejea kwa ajili ya kujua zaidi nini amezungumza.
Mkuu wa mkoa.
Hakuna mechi ambayo tunaisubiri kwa hamu kubwa kama ya Simba na timu yetu ya Tabora United. Sisi kama wana Tabora tunajua kwamba tumecheza nusu fainali kati ya Yanga na Tabora United. Fainali tunacheza sisi na Simba. Kwa hiyo sisi kwetu mechi ya Simba na Tabora United ni mechi ya fainali ambayo tumeisubiri kwa hamu na kwa muda mrefu. Tunashukuru Mungu kwamba tumejiandaa vizuri, maandalizi ni mazuri sana, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa tamko na kuahidi kwamba kwa vijana wetu watakapoifunga timu ya Simba watapewa zawadi ya shilingi milioni 50. Kwa kitita tayari kishaandaliwa kwa ajili ya kuwapa zawadi timu yetu ya Tabora United. Na hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameifanya na amekuwa akifanya hivyo kama unavyofahamu. Tumeifunga timu ya Yanga, wamepata zawadi ya milioni 20, lakini walifunga Azam wakapata zawadi ya milioni 10. Sasa hivi tunaisubiri Simba kwa zawadi ya shilingi milioni 50.
Ngoja tuone huo mwendelezo wa kupasua vibopo utakuwa vipi. Sasa tusikie kilichozungumzwa na mashabiki na mazoezi yao ya mwisho kabla tujaendelea kupewa uchambuzi jadidifu na James Samuel.
Ni mazoezi makali katika uwanja wa Tabora Boys, uwanja ambao umekuwa ukitumika kukifua vema kikosi hicho cha Nyuki wa Tabora. Mbali na nyota wake mahiri wa kikosi hicho kama vile Munganga, Bikoko, Chikora, Pemba na wengineo kibao. Katika mazoezi hayo ya leo yaliyoanza kwa kasi kubwa, wameshuhudiwa pia nyota wapya sita waliosajiliwa kupitia dirisha dogo kama vile Zemba, Mwanengo, Chobwedo, Yasin na magolikipa wawili Fikirini Bakari na Jean Amonome ambaye ni golikipa wa timu ya taifa ya Gabon. Wamekuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho cha Nyuki wa Tabora. Kocha mkuu wa Tabora United Anset Kiazaid anasema maandalizi yanaendelea vizuri kwa ajili ya kuwakabili Simba, huku kocha wa viungo yeye anadai muda huu ni wa kuimarisha misuli ya wachezaji wa zamani na hao wapya ili kupata muunganiko utakaoleta tija.
Mais on prépare la deuxième phase de la compétition qui s'annonce très dure pour nous et pour toutes les autres équipes. Et certes, parmi les matchs qu'on va jouer à la deuxième phase, notre premier match, on va jouer Simba, un match très important pour nous.
Ligi itakuwa ngumu sana. Tunaenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Tunafahamu utakuwa mchezo mgumu. Kama unavyofahamu, wameongoza katika kundi lao kwenye kombe la shirikisho na wanaongoza pia katika ligi kuu ya NBC.
Et ce qui est sûr, courage mes poulains, on continue à travailler. Comme on dit, pour aller plus loin, il faut creuser en profondeur.
Niwapongeze kwa hilo, lakini wafahamu kwamba tutapambana nao katika mchezo wetu.
Donc, on se bat tout doucement, tant soit peu, avec l'aide du Seigneur, on va aller le plus loin possible. In Swahili, na neema wa Mungu tafika mbali sana.
Nao baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kupitia dirisha dogo wameahidi kufanya mambo makubwa ndani ya kikosi hicho cha Nyuki wa Tabora, huku wakiwaomba mashabiki nao kuwasapoti kwa hali na mali.
Kikubwa ni kwamba mashabiki wategemea ushindi kama kwenye mechi zilizopita. Simba ni timu kama timu nyingine, lakini ni timu kubwa, tunaheshimu kama ni timu kubwa, lakini kwa maandalizi tuliyopata na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja tuliokuwa nao, naona mechi itakuwa nzuri.
Ni timu ambayo ipo nafasi nzuri, japo sio malengo ya timu hayajatimia. Malengo ya timu ni timu isogee juu zaidi, nafasi 4 za juu Au nafasi tatu ndo malengo ya timu. Kwa hiyo nimekuja hapa, naamini nilicho nacho nitaongezea pamoja na ushirikiano wa wenzangu tutaifikisha timu malengo yake.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Lakini unaweza kujiuliza kwani msemaji wao anazungumza nini kuelekea mchezo huo? Christina Mwagala, hichi ndicho alichozungumza.
Walimisi kuona pira asali, pira nyuki, pira utamu, pira mizinga. Kwa hiyo tarehe 2 tunakwenda kuanza sasa duru ya pili dhidi ya Simba Sports Club, mechi ambayo tutakwenda kucheza saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Al Hassan Mwinyi. Ni mechi ambayo ni kama mechi ya kisasi kwa sababu duru ya kwanza tulipoteza kwa magoli 3 pale katika uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo Simba anakwenda Tabora, tunakwenda kuangalia kwamba tunawezaje kwenda kulipiza kisasi hiki ambacho Simba alitufunga wakati huo, alitukuta sisi bado tulikuwa hatua kwenye muunganiko. Yani tulikuwa tuna wachezaji wapya wote 22, pamoja kwamba tuna wachezaji 28, lakini 22 walikuwa wapya, wachezaji 6 tu ndio ambao walikuwa wale ambao tulimaliza nao msimu uliopita. Kwa hiyo mashabiki zetu, wadau wa mpira wa miguu wanatamani sasa kuiona Tabora United katika duru hii ya pili kama ambavyo waliiona katika duru ya kwanza.
Christina Mwagala, afisa habari wa klabu hiyo ya Tabora United. Tumalize na mashabiki then tuje tuangalie uchambuzi unazungumza nini. Hawa ni mashabiki wa Tabora United wakizungumza kuelekea mchezo kati ya Tabora dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Na usajili tumefanya usajili mzuri mzuri sana. Unaona kama golikipa kutoka Gabon, golikipa timu ya taifa ya Gabon tumemleta Tabora United, lakini kwamba sisi wanamboka Manyema, sisi tunamsubiri Simba kwa furaha kubwa. Tunaamini kabisa kwa timu yetu ya Tabora hivyo kwa imejipanga, wachezaji wazuri, management nzuri, tunaamini kabisa tarehe 2 saa 10 kamili tunakwenda kuchukua pointi 3 na goli 3.
Naweza nikasema Simba aje amejipanga. Sio aje kwa dharau. Akija kwa dharau atakipata alichokipata mwenzie kwa hapa nyumbani. Naweza nikasema nyuki hakumbatiwi.
Pointi 3 ni muhimu sana kwetu kwa sababu tushafanya hayo kwa ndugu yake, tushampiga. Nadhani na huyu akija tunapiga. Tuna uhakika wa pointi 3 na goli kama 2 hivi. Matumaini ni makubwa mno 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 kwa sababu kwanza kuna wachezaji wetu muhimu wamebaki, pili tuna maingizo mapya, usajili ni mzuri. Ukianzia nafasi ya goalkeeping tuna golikipa watatu ambao wanaweza wakaingia kikosi cha kwanza timu yoyote ile Tanzania katika ligi kuu hii, timu yoyote. Tuna magolikipa watatu, Fikirini Bakari, Aluni Mandanda na huyu golikipa kutoka Gabon ambaye naye anacheza ni national player, sio kwamba ni kipa, yani ni kipa mzuri, tuko vizuri.
Naam, tumewasikia mashabiki hao James. Kama mechi inapaniwa sana kwa sababu tayari Yanga alipasuka, Azam amepasuka, kwa pengine ni kama wana Tabora wanaona inawezekana pia dhidi ya mnyama, ndio maana wametia milioni 50.
Yes, kwa aina ya kikosi cha Tabora United kuanzia kocha hadi aina ya wachezaji wamekuwa na wakati mzuri zaidi wakicheza na timu hizi kubwa. Walicheza na Simba ndio mechi ya kwanza, wakafungwa mabao 3-0. Umemsikia msemaji wao hapa, lakini kuna sababu nyingine kwamba bado hata usajili walikuwa bado hawajakamilisha, na ndio maana unawasikia mara nyingi wakizungumzia mechi yao ya kwanza dhidi ya Simba wanasema kwamba ile mechi ilikuwa bado hatukuwa sawa.
Baadhi ya nyota wetu hawakuwepo.
Sasa hivi wana kitu cha kujiuliza. Kwa hiyo hapo ndio panapoongeza ile chachu na mvuto wa mchezo wenyewe husika. Kikosi kimefanyiwa maboresho, maingizo ya wachezaji wapya 6. Katika hao wachezaji wapya 6 unaona haikuwa panic buy, ilikuwa ni hali ya kuboresha kwenye maeneo ambayo wanaona sawa. Kuna Zemba kwenye midfield pale, Emmanuel Mwalongo, magolikipa wawili baada ya kuwa golikipa Masalanga amerudi kwenye klabu yake ya Singida, lakini vile vile wana Yasin Mustafa kushoto, mchezaji ambaye ameshacheza hata Dar es Salaam Young African hapa. Amekuja baada ya Chuku kuto kuwepo kwa muda mrefu, majeraha yale, ule upande wa kushoto akawa na struggle mpaka Chigozi akatoka katikati akawa anacheza kama fullback wa kushoto. Nimemuona Kazadi, inawezekana ni mara ya kwanza namshuhudia akiongea hapa, lakini picha ya mtu mwenye kipara kama mimi pale, huyu ni miongoni mwa wachezaji bora wa Ken Gold. Yani ilikuwa chini, lakini wachezaji wake top players ni Ramazani Chobwedo. Amejiunga pia na Tabora United. Kwa hiyo unaona huo muunganiko ukicombine na kile walichokuwa nacho Offen Chikola, Eritie Makambo, Yakuba Sonyi, wachezaji wao muhimu wengi wameendelea kubaki kwenye timu.
Sasa hapo hapo ambapo umegusia hilo, Chobwedo hakuwa mchezaji mchekea Ken Gold.
Yes. Yes.
Wana Yakuba Sonyi, wana Makambo.
Yes. Eliti Makambo.
Yes. Ugumu wa nyota hawa na ubora wao unakwenda kufanya mechi dhidi ya Simba kuwa tough, sio?
Yeah. Yes, hapo ndo ule ubora ambao Simba ameuonyesha huko na Kazadi ameuzungumza hapa kwamba wanaongoza ligi na vile vile hata kwenye kundi la kombe la shirikisho kwenye upande wao wamemaliza kama top dhidi ya timu ambazo ni kubwa kwa level ya Tabora United. Kwa hiyo wao wanaamini kwa kikosi walichokuwa nacho, wamewatazama Simba kwa muda mrefu na wamejiandaa kwa study kwa muda mrefu. Simba wana mchezo hapa wa CRDB, lakini watakuwa na siku takriban 4 mpaka 5 kujiandaa dhidi ya Tabora United. Lakini Tabora wao walikuwa wanajua wakirejea kwenye ligi watakuwa wanakutana na Simba. Kwa hiyo toka tarehe 29 walivyomaliza mechi ya mwisho wana muda wa kustadi. Sasa tunataka tuone ni Fadlu Davids au Kazadi Francis, ni nani ambaye atakuwa hivi? Na je, mtetezi wa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu hawa wamepiga Yanga, wamepiga Azam FC, wamepiga KMC, ni JKT peke yake ndio wamepata matokeo dhidi yao, waliwafunga 4-2. Simba aliwafunga mwanzo, lakini wao wanaona kama ile mechi ilikuwa ni ya mapema sana.
Hawahesabu.
Sasa je, Simba ataenda pale Ali Hassan Mwinyi na kutetea jiji la Dar es Salaam? Ndio mvuto na hamu ya mashabiki wengi kutaka kuona kwenye hiyo mechi. Ubora ule wa Simba aliokuwa nao kwa sasa tumeushuhudia, na je, Tabora atakuwa na majibu ya ukuta mgumu wa Simba au forward line kali ya Simba kuizuia isipate matokeo Ali Hassan Mwinyi?
Ndio mazuri. Haya, huu ni msimamo wa ligi kuu ya NBC na mahala ambapo Tabora wapo tutauona hapa ni kama ambavyo unauona. Ukitazama kwa haraka haraka Tabora unapokuja kuwaona wako nafasi ya 5, alama 25, na wanayekwenda kumenyana naye ni Simba, ni kinara. Lakini ukijaribu kuangalia wakati unatazama huu msimamo na nafasi ambazo kila mmoja yupo, wanakwenda kukutana baada ya kipindi fulani cha mapumziko. Mara nyingi ukifanya mazoezi na hata ukacheza baadhi ya mechi za kirafiki, huwa intensity yake ni tofauti na mechi ya kawaida.
Yes.
Kuna namna yote itakwenda kuathiri walimu wote wawili kiufundi.
Taswira ziko mbili tofauti. Ukicheza mechi nyingi, wakati mwingine inawezekana ikawa fatigue ndani yake kulingana na intensity ambayo utakuwa unaitumia sana. Usipocheza unapoteza ile kasi ya hiyo michezo ya kuwa nayo kwa muda fulani, na ndio maana unakuta kwenye mazoezi haya walimu wengine huwa wanahitaji kupata mechi za kirafiki ili kuwaweka kwenye level moja. Kwa hiyo kupumzisha miili kuna faida yake, lakini hasara yake inakuwepo, unakosa ile match pass kwa wakati ule. Lakini ukicheza sana mechi ina faida yake kwa sababu unapata match pace, lakini kile kitu ambacho tunasema kwamba kupumzika kwa muda mrefu nako kuna faida kwa sababu mwili una recharge, na kama mnajitunza vizuri inamaanisha kwamba mtakuja with energy ya kutosha. Kwa hiyo kwenye hii mechi kutakuwa na mixing feelings, watu ambao wamekaa muda mrefu wakiwa wamepumzika. Je, faida ya kupumzika muda mrefu watakuja kuipest kwenye mchezo, na hawa ambao wamekuwa kwenye routine, yani time the week in week out wanacheza mechi, watakuwa na athari ya fatigue au watakuwa na faida ya kuwa bado kwenye rhythm ya kushindana. Na katika akili ya Simba wana winning mentality kwa sababu wame top of the group, wanafanya vizuri hata wakati wanaiacha ligi wao wako top, kwa wanaingia pale kama timu ya kwanza, licha ya kwamba watakuwa away, lakini kitanzania Tanzania away ni mtazamo tu ambao mimi na wewe tunauzungumza. Simba anatumbukia Tabora, lakini anasapota wengi kuliko ambavyo Tabora atawapata.
Kuliko Tabora mwenyewe,
Lakini je, Tabora anaweza akatumia faida ndogo ya mashabiki aliyokuwa nao, na tunajua watakuwepo wale upande wa pili ambao hawakufurahia wakati timu yao inafungwa, na pale wanatamani Tabora imfunge tena Simba ili na wao wasichekane, wakae kwenye level moja.
ili angalau na wao wafurahi. Isiwepo nani kamcheka fulani.
Lakini na motisha hiyo ambayo mkuu wa mkoa ameitoa hapo, umesikia mwakilishi wake alikuwa ni mkuu wa wilaya, lakini mheshimiwa wa Tabora pale, tafsiri sahihi ya support ya michezo, sio wale ambao wanakuja tu kwa sababu ni mchezo mkubwa, ila siku zote yuko nao.
Haya. Naam, shukrani sana James, nikushukuru sana kwa uchambuzi ambao umetupatia. Pasa shaka tutapata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi.
Shukrani.
Ni James Samuel nikizungumza naye kuhusiana na uchambuzi wa michezo ambao alikuwa anatupatia hapa kuhusiana na kurejea kwa kombe la shirikisho la CRDB pamoja na ligi kuu ya NBC. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia mengine tulionayo hii leo. Timu ya Tabora United inajipanga kulipa kisasi dhidi ya Simba na tumekujuza hapo awali, lakini muda huu tukatazame kinachoendelea kule visiwani Zanzibar. Tunafahamu miongoni mwa maeneo makubwa na ambayo yanatarajiwa sasa hivi kuona upinzani mkubwa na ligi ikikua Ni pamoja na visiwani Zanzibar, na huko kuna mengi ambayo yanaendelea, ikiwemo pia kurejea kwa ligi kuu Zanzibar ama PBZ, unaweza ukasema hivyo. Sasa muda huu tuendelee kuangazia nini ambacho kinaendelea huko.
Zanzibar inakwenda mapumzikoni pale, mechi zilikuwa takriban zote zimemaliza za duru ya kwanza. Kulikuwa kuna mechi tatu ambazo hazikuweza kuchezwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo mechi hizi zitakuwa viporo. Na kwa kweli katika duru ya mwanzo ligi yetu ilikuwa vizuri na ilikuwa ina hamasa na mwamko mkubwa kwa mashabiki. Pia timu zilicheza kwa nidhamu kabisa ambazo zimefanya ligi yetu sasa kuwa ligi ambayo ina wapenzi wengi kwenye viwanja. Na wakati wa michezo ya mashindano ya duru ya kwanza bado kulikuwa hakujaonekana kwamba ligi labda imeanza kujigawa, bado kulikuwa kuna ushindani mkubwa. Timu ambazo ziko juu zilikuwa bado hazijajua nani anaweza kuwa bingwa, bado zinashindana, na timu ambazo ziko chini bado hazijajulikana nani anaweza kwenda kuteremka. Kwa hivyo kwenda katika duru ya pili, ligi kuu yetu tunategemea kuanza katika wiki ya mwisho ya Januari, ambayo wiki
Ni Isa Ali akizungumza kuhusiana na kurejea kwa ligi kuu Zanzibar mwezi Januari mwaka huu mwishoni, kwa maana kwamba mambo yatakuwa vizuri na tutaweza kushuhudia ligi hiyo. Unaendelea kutazama Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Twende mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Karibu tuendelee kuangazia tulionayo hii leo. Baada ya timu ya JKT Queens kutoa ubingwa wa michuano ya Afrika kwa vijana wasichana chini ya umri wa miaka 17, yani CAF Under 17 Gift jijini Dar es Salaam, timu hiyo imedhamiria kufanya makubwa barani Afrika. Uongozi wa timu hiyo umeipongeza timu yao kwa kutoa ubingwa huo na sasa wana mkakati wa kuzifanya timu zao kuwa tishio barani Afrika.
Hakika mimi niseme tu kwamba JKT Queens Under 17 wameleta heshima kubwa sana kwa taasisi, wameleta heshima kubwa sana kwa taifa, kwa sababu mashindano haya ndiyo mara ya kwanza yanafanyika na yakafanyika katika ukanda huu wa CECAFA Tanzania, na katika timu zilizoshiriki JKT Queens tukawa mabingwa. Hatukuwa mabingwa kwamba labda tumekutana tu na timu za ajabu ajabu, tumekutana na timu hasa. Tumecheza na timu mbili kutoka nchini Kenya, Kenya Academy of Sports. Tumecheza na timu ya Kenya Elite Junior Academy, lakini baadaye tukacheza na timu kutoka Sudani Kusini ambayo hiyo tuliipiga 10-0. Wale wa Kenya wengine tuliwapiga 3, wengine tukawapiga 2-1, hawa tukawapiga 10-0, na baadaye tukakutana na Watanzania wenzetu ambao walikuwa kundi B na wakafanikiwa kufuzu kuingia hatua ya fainali. Hawa wanaita TDS Academy. Kwenye hatua ya fainali, ilikuwa fainali kweli kweli, lakini tukafanikiwa tukapata ushindi wa magoli 2-1 na hatimaye tukawa timu ya kwanza kuchukua ubingwa huu wa CAF wa mashindano ya Under 17, hali ambayo kwa hakika imeongeza heshima yetu. Sasa tunachohitaji, tunalenga siku moja ambayo haiko mbali, timu zetu hizi za wanawake JKT Queens ziwe timu za kuogopwa Afrika. Utakapokuwa unaenda kwenye soka la wanawake Afrika, taifa lolote la Afrika wajue kabisa kwamba tutapenyaje kwa JKT Queens.
Bwire, afisa habari wa JKT. Tukisalia hapo kwenye kuwatazama hao, kwa upande wa JKT Tanzania inataraji kucheza dhidi ya Coastal Union baada ya kurejea kwa ligi kuu ya NBC Februari 7 mwaka huu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Afisa habari wa timu hiyo Masau Bwire ametamba kuwa kikosi chao kipo imara na hawana wasiwasi na benchi lao la ufundi juu ya kupata matokeo kwenye mchezo huo.
Tuna ratiba ngumu kuelekea Mzunguko huu wa pili na mechi tatu hizi zijazo ni ratiba ngumu, na sisi siku zote tunaamini katika ugumu ambao watu wanauona, sisi hapo kwetu ndipo huwa kwepesi, yaani kunarahisisha kile kichapo cha kizalendo. Watu wanachapika kizalendo bila wengine kutarajia kwamba kichapo hicho kingetembezwa na wazalendo hawa, lakini watu wanachapwa. Tuna mechi siku ya tarehe 7 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha dhidi ya Coastal Union. Ni mechi ngumu, sio ya kubezwa, sio ya kudharau. Ni mechi ambayo inahitaji maandalizi ya kutosha. Ni mechi ambayo inahitaji wachezaji kuiona ina umuhimu gani na ina ugumu gani na tufanyeje ili kuhakikisha kwamba kote huko tunapata tunachokihitaji. Sina shaka na Ahmed Ally na sina shaka na vijana wake. Kwa hiyo tuna hakika mechi ya ugenini dhidi ya Coastal Union kuna kitu Watanzania wataendelea kujiuliza dhidi ya JKT Tanzania.
Ni Masau Bwire huyo, msemaji ama afisa habari wa JKT Tanzania. Muda huu nizungumze na James Samuel kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuhusiana na mchezo huo na namna ambavyo anautazama. Karibu sana James kwa mara nyingine. Si mechi nyepesi, Coastal Union watakuwa nyumbani licha ya kuwa sio Mkwakwani, wako Arusha hivi sasa na watakuwa wanamenyana na JKT ya Ahmad Ali ambayo imeonekana kuwa bora sana kwenye kujilinda, lakini mchezo wa mwisho wamekutana, Coastal alipasuka akiwa ugenini chuma 2-1. Sasa hivi tuseme inaanza upya ama kwa namna ambavyo kila mmoja amejiboresha kwenye dirisha dogo inaweza kuwa mechi ya tofauti.
Ni mechi ya tofauti, ina taswira mbili tofauti. Coastal Union ambayo ilipoteza kwenye mchezo wa kwanza ilikuwa na mambo mengi. Ni wakati ambao Coastal Union ilikuwa inatoka kushiriki michuano ya kimataifa. Bravo hao ambao wametoka hapa sintofahamu ya kocha aliyekuwepo akaondoa, saizi wana taswira mpya, dirisha dogo, wameingiza sura nyingine mpya, hata uongozi umebadilika baada ya uchaguzi mkuu wa klabu hiyo kufanyika na aliyekuwa mwenyekiti kuondoka, wameingia wengine na kuanzia dirisha hili la usajili, kile walichokisajili na taswira nzima itaenda kuonekana kwenye mzunguko wa pili kuanzia hiyo mechi na JKT. Kwa hiyo ni mechi nyingine nzuri kwa sababu JKT ni miongoni mwa timu ambazo zina kundi kubwa la wachezaji wenye talent. Kusikia kuhusu usajili wao, wameingiza watu wawili tu, Ali Msengi kutoka Tanzania Prisons, lakini Jafari Maneno kutokea TMS Stars, timu ya daraja la kwanza kutokea kule Monduli, wamemuongeza kwenye kikosi chao. Kwa hiyo mwalimu bado ukiangalia kwa sajili hizi ni Ali Msengi anaweza akaingia moja kwa moja, lakini huyu ambaye amekuja mwingine Jafari Maneno ni mtu ambaye labda atahitaji muda. Waliokuwepo kwenye maeneo ambayo yeye anacheza wakina Saidi Ndemla, wakina Hassan Kapalata ni watu ambao atatakiwa kuangalia na kukop kile wanachokifanya. Kwa hiyo ukienda kwenye kikosi cha Coastal Union wana maingizo mapya, lakini wana wachezaji wengine wapo kimsingi walikuwepo toka nyakati za nyuma. Juma Mwambusi alikuwa anaitafuta ile taswira rasmi ya Coastal Union ambayo ilikuwa nayo msimu uliopita, lakini ilikuwa na ups and down. Situation ya mkataba ya mtu kama Maabad, vuta ni kuvute ile, ni mtu ambaye ni kinara kwenye kuongoza safu ya ushambuliaji, lakini Lameck Lawi kwenye defense line, dirisha dogo pia stori zake hazijawahi kuisha. Amekuwa na bahati ya kutajwa sana kwenye madirisha mawili ya usajili. Kwa hiyo unaona kwamba si mchezo mwepesi, ni miongoni mwa mechi nyingine nzuri ambazo naweza nikakwambia Kennedy pamoja na mtazamaji, unaweza ukapata muda wako na ukaangalia. Na uzuri mechi zote hizi ziko live.
Yeah, ngoma itakuwa tarehe 7 kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Bwana James, ukimtazama Juma Mwambusi kiuzoefu CV yake pana sana ya kitambo. Lakini kijana ambaye sasa hivi anakuja vizuri kwa maana ya kwamba Ahmad Ali naye pia CV yake si mbaya sana. Wawili hawa wana nafasi gani ama wana nafasi pengine kubwa kiasi gani kwenye kuamua mchezo huo?
Ukitazama makocha, faida ya Juma uzoefu, anafahamu soka la Tanzania kwa muda mrefu, ashakaa kwenye nyakati ngumu akazibadilisha zikawa nzuri. Ameshafanikiwa kwa kiwango kikubwa, moja kati ya saini ya mafanikio yake Tanzania Prisons, lakini vile vile Mbeya City. Coastal Union wako chini kwenye msimamo tofauti na JKT Tanzania. Ahmad Ali ni kocha mpya, faida yake ni usasa aliyokuwa nao. Anafanya kazi na watu ambao inawezekana rika lao si alijapishana sana, ye mwenyewe bado si mtu ambaye ameenda sana age. Kwa Wanasema kwenye faida zile coach unaweza ukawa una ile parental role, yani nafasi ya kuwa kama mzazi.
Mzazi zaidi.
Kuzungumza kwa Juma Mwambusi kama mtu ambaye amepita kwenye mishale mingi na kuongea na watu ambao labda gap ya age ni kubwa, kuna factor nyingine hapa inawezekana kikawa na miss, lakini mimi nikiwa na umri sawa sasa hivi kuna hicho kitu kwamba makocha wengi vijana wanaonekana kuwa win sana wachezaji wa sasa hivi, ni kama wanawachukulia kama wenzao, ni rahisi kuongea kishikaji. Kwa hiyo kwenye kutekeleza ile kazi ambayo unamtuma mara nyingi imekuwa ikitoa. Sasa hizi ni falsafa mbili tofauti zinapokutana timu watu 11 kwa 11, alafu then na approach ya michezo yenyewe husika, ndio hapo ambapo tunaenda kushuhudia mchezo mzuri, na ndisi watazamaji, hicho ni kitu ambacho tunakitarajia.
Mambo yanakuwa tofauti bana. Shukrani sana James, tarejea tena baadaye kwa ajili ya kuangalia mengine kimataifa. Ni James Samuel huyo nikizungumza naye kuhusiana na namna ambavyo mchezo kati ya Coastal Union ambao watakuwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania utakavyokuwa kiufundi. Unaendelea kutazama MSHIKEMSHIKE na haya ni machache kati ya mengi ambayo tutaendelea kukujuza kupitia MSHIKEMSHIKE hii leo. Ken Gold yaendelea na mazoezi kuhakikisha inafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC na kusalia kwenye ligi. Na kocha Carlo Ancelotti akana tetesi za kuondoka Real Madrid. Huu ni MSHIKEMSHIKE, twende break, tutarejea, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kufuatilia MSHIKEMSHIKE. Tuna mengi ambayo tunaendelea kukujuza hapa. Ni kukumbushe klabu ya Ken Gold imeendelea kujiweka sawa kuelekea kwenye kurejea kwa ligi kuu ya NBC, ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo hazikuwa na performance nzuri msimu mzunguko uliotoka kumalizika. Hivi sasa wanarejea katika mzunguko wa pili wakiwa wamesajili nyota kadhaa wapya, lakini pia wakiwa na kocha mpya. Nini wamekiandaa na ni mpango gani sahihi ulionao ili kuhakikisha wanasalia ligi kuu? Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
I think the first things we need to improve is that considering the goal, because we are the most conceded team in the league.
Kitu cha kwanza tunachokiimarisha ni idara yetu ya ulinzi, kwa sababu ndio timu pekee iliyoruhusu magoli mengi kwenye ligi na tumeruhusu magoli 29.
We consider 29 goals, if I'm not mistaken. So that's too much. First, we have to close our goal, our box.
Tunapaswa kuwa na aina nzuri ya kujilinda na kisha kuwa na idara nzuri ya ulinzi, na tumeongeza wachezaji wapya na watafanya vizuri ili kuonyesha kwa nini wamesajiliwa hapa.
See how we can make it better. Then we obviously trying to get
Mechi yetu na Yanga tunapaswa kupata alama kwenye mchezo huo, na naamini baada ya hapo tutakuwa na mawazo chanya kuelekea michezo mingine.
try to reinforce striking position, try to get some new players. We do better, obviously, so hopefully, and those the games that actually we're going to target to win unconditionally.
Na jambo jema, tuna michezo mingi nyumbani na tunapaswa kushinda kwenye michezo yetu ya nyumbani ili kupanda kwenye nafasi za juu kwenye ligi.
We have to win home games, and that's the way to move forward, to move ourselves up on the log.
Maandalizi ya timu yako salama kabisa, tumejiandaa vizuri. Nadhani viongozi waliangalia wapi tulifeli, wameongezea watu. Kwa hiyo wapo watu tupo nao, tumeungana na mwalimu pia yupo leo siku ya pili. Tunashukuru maandalizi yanaendelea salama. Ujio wa mwalimu kweli umeongeza chachu kubwa, kwa sababu timu inahitaji kutoka chini kwenda juu, kwa sababu kuna sehemu palionekana pameenda tofauti na mwanzo. Kwa hiyo amekuja mwalimu mpya na alivyokuja na tumempokea kwa mikono miwili. Tunashukuru Mungu, tutampa ushirikiano, tutaweza kuitoa timu huko chini.
Kutoka huko Mbeya tuangalie sasa iliyojiri kwenye anga za kimataifa. Timu ya Golden State Warriors chini ya kocha wake Steve Kerr imepokea kichapo kikali kutoka kwa bingwa mtetezi Boston Celtics kwa vikapu 125 kwa 85 kwenye mchezo wa ligi ya kikapu Marekani, yani NBA, uliochezwa leo alfajiri Januari 21 mwaka 2025 nchini Marekani. Huu unakuwa mchezo wa kwanza kwa Golden State Warriors kukubali kichapo cha tofauti ya alama 40 tangu walipopoteza kwa tofauti ya alama 45 kwenye kichapo dhidi ya Dallas Mavericks mwaka 1985. Golden State Warriors ilikosa huduma ya mshambuliaji wao Draymond Green baada ya kupata majeraha ya mguu wa kushoto kwenye mchezo dhidi ya Washington Wizards, huku Boston Celtics ikishika nafasi ya pili nyuma ya Cleveland Cavaliers kwenye msimamo wa kanda ya Mashariki. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Turejee nyumbani sasa na nikukumbushe kuhusiana na maveterani. Ilala Veterans wapo kwenye mazoezi makali ukijiandaa na mchezo wao wa ligi ya veterani dhidi ya wakongwe zao wa Azam FC Veterani utakaochezwa Februari 27 mwaka huu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Kwa kweli hapa mara nyingi tungelipenda tuwepo na Dua Saidi. Dua Saidi mara nyingi tunakuwa naye, lakini kwa bahati nzuri yeye amekwenda kule Simba.
Lakini pia nako si tatizo, kwa sababu hapa ninaye Samola, ninaye Sadiki, ninaye Almas Kasongo CEO. Kwa hiyo timu iko vizuri, kukosekana kwa Dua hakuwezi kukaathiri maandalizi yetu.
Tunashukuru TFF kwa kulianzisha jambo hili, sababu hata vijana wanaocheza sasa hivi watawaona wazazi wao jinsi gani walikuwa wanavyofanya.
Maandalizi ni mazuri, tunaendelea vizuri, na kitu kikubwa ambacho tunachoshukuru, hatuna majeruhi yoyote, watu wote tuko vizuri.
Haya bana, maveterani hao. Tumalize na hili. Klabu ya Manchester City imekamilisha usajili wa kinda kutoka Brazil, mlinzi Victor Reis kwa ada ya uhamisho wa pound milioni 29.6 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 91.5 za Kitanzania, akitokea klabu ya Palmeiras ya Brazil. Reis mwenye umri wa miaka 19 anaicheza nafasi ya mlinzi wa kati, amesaini kandarasi ya miaka 4.5 na atasalia kwenye viunga vya Etihad mpaka mwaka 2029. Tayari Manchester City imekamilisha usajili wa mlinzi mwingine kutoka Uzbekistan, Abdukodir Khusanov, huku miamba hiyo ikipambana kukamilisha uhamisho wa mshambuliaji Omar Marmoush kutokea Eintracht Frankfurt ya Ujerumani kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Mpaka hapa hatuna la ziada kwenye Mshike Mshike hii leo, lakini kabla sijaondoka ni kujuza japo kwa uchache tu makubwa tuliokuwa nayo hii leo ni pamoja na haya. Young Africans yapania kufanya kweli kikosi chake kiingia kambini hapo kesho kujiandaa na mechi dhidi ya Copco katika kombe la shirikisho la CRDB. Tabora United yawekewa ahadi ya shilingi milioni 50 endapo itaifunga Simba Februari 2 mwaka huu kunako ligi kuu. Na Golden State Warriors yapokea kichapo kikali NBA Marekani. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku.